Kwa ize sana leo umetawala mchezo mzima. Nini siri ya hiki ambacho umekionesha?
Mchezo kama nimeutawala kwenu nyinyi mashabiki, ila binafsi poor performance kwangu mimi. Poor performance. For sure poor performance kutokana na opponent nimebadilishiwa mwishoni. Nilitegemea raundi zitakuwa 8, zimekuwa 6. Pia
Yaani namna ambavyo umecheza bado unaona raundi ni ndogo.
ndogo sana. Poor performance, raundi ndogo. Tunajua pia opponent ameniogopa mapema, hajataka tuoneshe mchezo. Amekuja muda mwingi akawa anainama, mara aje tushike, itakuwa tupeane distance tuoneshe boxing, unajua. Kwa ameogopa, alikuwa na feel punch, yani kwa nikipiga body punch, nilikuwa nikipiga kidevu, yani ana feel punch, unajua namuona. Kwa kwangu ni poor performance, ila yote kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu tumpata ushindi. Hiyo ndio la msingi.
Jana ulimwambia akakupinga, leo unamwambiaje?
Leo namwambia Aviola akampiga. Jana aliniita Aviola. Kwa hiyo leo kapigwa na Aviola. Unajua juzi kwenye press conference akasema wewe ni bondia una makatting nini na nini. Leo nimemchakaza, katoka makatting ya pua, katoka cutting usoni, katoka cutting mdomoni. Unajua mimi chunusi. Hii ni chunusi she.
Sio ngumi hiyo.
Victor, hii ni chunusi ndugu yangu. Hii ni chunusi. Hii chunusi haya unajua ukiwajanana na mimi wajifungia kwa pasui pasui sana. Basi usipopasuka machunusi mimi ananijaga sana usoni.
Kama ni ngumi.
Chunusi she wangu. Au nitoe bani? Hii chunusi kwa damdamu imetoka kabidi waniweke nani hii dawa hapa.
So far watu wameridhishwa sana, nimeona mashabiki nje walikuwa wanasema Jamali leo kaonesha mchezo mzuri sana. Tutarajie hiki ambacho umeonyesha Tanzania kitaendelea ama kuna mazuri mengi yanakuja.
Kikubwa zaidi. Kikubwa zaidi kwangu mimi ni poor performance. Mashabiki wamekubali kutokana huwa siku zote naoneshaga tu performance nzuri, ila kwangu mimi kwa kile ambacho nimekuwa nimekiandaa kwa muda mrefu na nilichokuja kukionyesha sijaridhika nacho binafsi yangu mimi. Kwa hiyo kwangu mimi ni poor performance. Next time nitafanya kwa ubora zaidi inshallah.
Umeivunja kambi ya kivita ama?
Kambi ya kivita kwa huyu chali mdogo sana, unajua huyu chali mdogo sana. Yule brother yao mwenyewe Fadhili. Oh, aliponea kwenye yani aliponea chupu chupu na mdomo wa mamba kaingia hapo kachomoka, unajua. Kwa hiyo wananijua kambi ya kivita hamna kambi yote ya kivita pale. Vyura watu wote.
Zungumza na mashabiki wana Morogoro wanakutazama sasa.
Wanangu Morogoro, wanangu Dar es Salaam, sasa hivi nimewakimbia wanangu wa mji Kasolo. Sema nyewe wanangu wa nguvu, nyewe ndio mmenifanya mimi nikawa Jamal Kunoga. Kwa hiyo shout out kwenu, nawashukuru sana na kijana wenu naendelea kufanya kwa ubora ambao Mwenyezi Mungu amejalia, na ahidi sitawaangusha na nitaendelea kufanya kwa ubora inshallah. Tuendelee.
Pole sana kwa kupoteza mchezo.
Asante, nashukuru.
Unawaambia nini wanambulahati baada ya hiki ambacho kimeamuliwa?
Waambie kwamba tusikate tamaa, huu ndio mchezo, hii game kama game nyingine. Leo nimepoteza, kesho tutashinda. Kwa sikate tamaa kutopoteza mechi ya leo. Kwa sababu kushinda sio kushindana. Leo nimepoteza, sasa mimi kesho nitashinda. Tena wasikate tamaa ndugu zangu wa Mburahati, ndio kwenye support, tutashinda. Sio mechi ya kwanza kushinda, tumeshinda mechi nyingi tu. Kupoteza ni mchezo tu, ni mpira.
Aviora, Aviora, Aviora. Kakataa kuita Aviora.
Ndio mchezo tu. Hali ndio game ipo hivyo. Maana kutembea kwenye ngumi ndio alivyo. Kwa hiyo asikate tamaa. Huu mchezo uko siku tutashinda, basi maisha yataendelea.
Wapi alikuwa bora mpinzani wako?
Hakuwa bora popote, sema tu anapiga kichwa tu nje ya mchezo. Kina bora wote sema baba bora bondia mzuri hamna. Kawaida tu bondia wengine tunacheza nao.
Mashabiki walikuwa wanasema nyuma, huyu sio Chuwa yule ambaye tunamjua. Pengine ni nini, kila raundi wakitegemea utabadilika, ndivyo unavyozidi kushuka chini.
Kweli ya. Naona tu kaida nani abadilika kimwili tu. Leo ya vizuri, wewe kiasi utamka vizuri, basi utamka vibaya, ndio ulivyo mchezo. Kama umeamka vibaya basi tujipanga singie tamko tutacheza vizuri. Kwa sikate tamaa kwenye support, endelee kwenye support, huu mchezo kama mchezo mwingine. Asiwe kushindwa sababu ya kupigwa sio mshindani. Kama umepoteza leo basi tutajipanga tena vingine.
Tukipata nafasi ya kurudiana naye tutarekebisha makosa.
Sana sana, na hata nisumbua tena, nishamjua anapocheza. Anakurupuka tu, anampendaga anipiga hadi kichwa. Sema ndio mchezo kama mchezo mwingine. Ishatokea na imetokea, hawezi kubadilisha matokeo.
Pole sana mwanangu.
Haina shida bwana.